TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, wapendelevu wa DUG TV1, leo tupo katika kile kile kipengele chetu cha hoja potovu za Wakristo dhidi ya Uislamu. Na leo alhamdulillah kwenye studio, kwanza niweze kutoa shukrani za dhati kuona alhamdulillah nimetembelewa na ndugu yangu, Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Zubair bin Kiboko, Sheikh Kiboko bin Zubair ambaye tuko naye hapa kwenye studio. Labda tu ningeomba kwanza atoe salamu inshallah, alafu tukutangazieni mada inshallah. Karibu Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu watazamaji ambao ni wale wasiokuwa Waislamu, hatuwezi pia kuwasahau, basi tunawatakia amani ya Mungu iwe kwao.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam, kwa hiyo Sheikh tuko naye hapa na zile zile kazi zake ambazo mko mnazijua kama msomaji wa kimataifa katika mji wetu huu au nchi yetu ya Kongo, haswa katika mji wa Goma na hapa Bukavu. Tuko naye alhamdulillah, tunamshukuru Manani. Na leo tuna mada ambayo itakuwa ni fupi, takribani aya 3 ama 4 tukizidi, ili kuweza kukumbushana katika mada ambayo inaandikwa hapo, tafsiri halisi ya Mwanzo 1:26. Na kwa hiyo inshallah tutazama hapo, kwa sababu kuna hoja ambayo ndugu zetu wa Kristo inawasumbua sana kulingana na yale maneno. Kwa tukuomba kwamba leo inshallah akipenda Mwenyezi Mungu tuweze kuwafikishia kwa dakika chache. Tufungulie kitabu cha Mwanzo 1:26-27.
Naam, 1:26-27 kitabu cha Mwanzo katika Biblia inasema hivi:
Naam.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi.
Naam. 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 Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Biblia, kitabu ambacho ndugu zetu wa Kristo wamekithamini sana na kukisapoti, aya inasema kwamba Mungu alisema kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu au tumfanye mtu kwa mfano wetu. Katika aya hii kuna pointi mbili muhimu sana ambazo huwa zinawavuruga Wakristo. Jambo la kwanza, Mungu kutumia uwingi kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hii inapelekea Wakristo dhana ya kuwazia kwamba Mungu alikuwa na mtu mwingine, na ile hali ukisoma katika Isaya 44:24, tusikie kwanza Mungu anatuambiaje. Je, wakati Mungu alikuwa anaumba alikuwa na watu wengi au alikuwa mwenyewe? Isaya 44:24, tusikilize inavyosema.
Kitabu cha Isaya 44:24 inasema ikishuhudia ya kwamba Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
Naam. Naam. Ndio. Sawa. Ndio. Naam. Sawa kabisa. Aha.
Ni nani aliyekuwa pamoja nami?
Unaona, kwa hiyo haiwezekani Mungu atumie neno la uwingi jamaa katika uumbaji wake, alafu tutafsiri kwamba Mungu alikuwa na watu fulani fulani, kisha Mungu atuulize, wakati nimeumba mbingu na dunia ni nani alikuwa pamoja nami? Kwa kuwa anasema kwamba nimezieneza mbingu na dunia nikiwa peke yangu. Neno pekee manake hakuna wa mbele yake, hakuna wa nyuma wake, hakuna msaidizi. Ndio maana unakutana Waislamu tukishuhudia tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kwamba Mwenyezi Mungu tunashuhudia kwamba hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa yeye, asiyekuwa na mshirika, hana msaidizi. Na ndio maana hapo Mungu akauliza kwamba ni nani alikuwa pamoja nani, nani amenishirikisha ili niweze kufanya kazi hii. Kwa hiyo haiwezekani kule kwenye Mwanzo Mungu atumie wingi alafu sisi tufasiri kwamba walikuwa wengi, wakati Mungu amesema kwamba alikuwa mwenyewe.
Kwa hiyo neno hiyo ya uwingi aliyotumia Mungu ni katika zile sifa zake, majina yake matukufu, kama vile anaitwa ya Ar-Razzaq, Ar-Rahim, Al-Ghafur, ndio Al-Malik.
Al-Malik.
Mungu anatumia yale maneno majina mengi yake ya sifa zake ili kutumia uwingi wa yeye mwenyewe binafsi. Sasa hii ilikuwa ni pointi ya kwanza, na pointi ya pili ni pale ambako Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano. Neno mfano sasa hapo ndio tunazama kidogo, kwa sababu neno mfano, tufanye mtu kwa mfano wetu, neno mfano ina maana nyingi tofauti. Kwa hiyo ukisikia kinyume, unaweza ukamzulia Mungu uongo, kwa sababu Wakristo wanasema kwamba vile tulivyoumbiwa sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Maanake mimi Upanga wa Radi na shekhe wangu hapa, kwa tafsiri za mapasta tunamfanana Mungu. Lakini
Yaani ndio hapo kumetokea tatizo ya watu kusema Yesu ni Mungu sababu ni mwanadamu amefanana Mungu.
aha, ni kweli
Labda ndio ilitokana na hapa. Yeye ndio ameumba, kisha akamuumba Adam kutokana na hiyo hali.
na maana ni kusema kwamba Yesu na Adamu wanafanana.
Ndio hapo sababu imetokea. Ameumba mtu kwa mfano wake.
Sasa nataka ndugu zangu tuelewane katika jambo hili. Kama tutasema kuwa Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, kisha sisi tukamfanana Mungu, maana sura yangu na sura ya mwingine ikawa ni sura ya Mungu, tutakuwa tumefasiri maandiko vibaya. Nenda kwanza 27 kwenye hiyo andiko ya Mwanzo 1:27.
Nirudie hapo hapo.
Hapo hapo uende ku aya yake ya 27 tuone sasa Mungu anahakikisha jambo gani hapo. Aha.
Hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo 1:27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Naam, inasemaje? Aha. Sawa.
Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba.
Aha. Aha. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano wa Mungu aliumba mume na mke. Sasa wewe jitizame wewe mwanaume na umtizame mke wako, ni nani katika nyinyi wawili ambaye Mungu anafanana sura yake?
Au labda Mungu alikuwa na umbile mbili.
Tukisema umbile mbili ndio kama hapa tunasema wa dumediki.
Naam, ndio hali
Na haiwezekani kwa Mungu tuseme hivyo.
maajabu.
Tutakuwa tumemzulia Mungu uongo. Sasa ni maana gani aliyotumia Mungu? Kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya design yake, kama vile wa designer ambao wanafanya nani Photoshop. Mtu anafanya design yake, anatoa mfano wa kitu fulani, anasema jamani, mimi nataka nitengeneze ndege, lakini mfano wangu ndio huu. Anaweza akakamata kama vile karatasi akatengeneza ndege, hiyo inakuwa ni mfano wake, market yake.
Inakuwa kama makete yani.
Sasa hiyo market ya mtu hautasema kama inamfanana mtu au alitengeneza.
Inakuwa
Mfano, kuna jambo lingine Kiswahili kingine, alitengeneza simu, mzungu ametengeneza simu. Hii simu ina mfano wake,
yani Kifaransa chijue naweza ongea kama exemplaire hiyo.
exemplaire, sawa. Kwa hiyo exemplaire yenye Mungu alikuwa nayo ile ya binadamu ni Mungu alitengeneza, maana Mungu ndiye alifanya design ya binadamu. Hiyo design ni ya Mungu, sio kwamba inamfanana Mungu.
Yani Mungu amemwandaa mwanadamu kabla ya kumuumba, amemfanya yeye kuwa exemplaire, ndio ikaitwa mfano.
Ndiyo kitu mfano. Sasa umsikie Mungu anavyosema kwenye Biblia katika kitabu cha Isaya 46:5. Kwa sababu haiwezekani Mungu aseme kwamba ameumba mwanadamu kwa mfano wake kisha Mungu aulize swali kama hili ambalo tunataka kulisoma hapa.
Isaya
46:5.
46 mstari wake wa 5 inazungumza hivi.
Naam.
Isaya 46 mstari wa 5 inazungumza ikisema, mtanifananisha na nani
Naam. Ndiyo. Aha. Unaona Mungu anauliza hivi, mtanifananisha na nani? Haiwezekani Mungu ambaye si mjinga, Mungu ambaye si binadamu aombe mtu kwa mfano wake kisha aseme tena mtanifananisha na nani, wakati anajua kwamba mwanadamu anamfanana. Utakuwa umemkosea Mungu adabu kweli.
na kunisawazisha naye
Na mtanisawazisha naye, aha,
na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa?
na kunilinganisha naye. Kwa hiyo una mfano wa kusema mtu anafanana fulani, manake kuna watu kufanana kwa miaka, kuna watu kufanana kwa sura, kuna watu kufanana kwa rangi, kuna watu kufanana kwa urefu, kuna watu kufanana kwa ufupi. Sasa kama Mungu mtasema anafanana, anafanana nani? Kuna ndugu zetu hapa Wanyarwanda wengi ni warefu, kuna hao Wanyamulenge ni warefu, kuna Wambuti ni wafupi. Sasa Mungu unataka mlinganisha na nani ili wawe sawa sawa? Unataka kumlinganisha Mungu na Mbuti? Useme kwamba Mungu anafanana na Mbuti. Unataka kumlinganisha Mungu na Mnyamulenge? Useme Mungu anafanana na Mnyamulenge? Jibu ni hapana. Kwa hiyo Mungu aliuliza mtanifananisha na nani? Kwa sababu hajawahi kuumba binadamu ambaye anafanana sura ya Mungu, wala Mungu hana sura ya binadamu.
Na
Ni kule mwanzo wakati imesema aumbe mtu kwa mfano wake, kisha hapa tena naongelea mtanifananisha na nani?
naam.
Mwalimu, hapo ungelijaribu kwanza tufafanulie. Mwanzo amesema anaumba mtu kwa mfano wake, hapa tena nauliza hao watu ambao amewaumba kwa mfano wake mtanifananisha na nani?
Naam. Kwanza
Jibu si utasema tunakufananisha na wewe mwenyewe jinsi ulivyotumba.
ni kweli, kwa sababu hata kuna baadhi ya Wakristo wanajiona kwenye vioo wanasema hii sura yangu ya Mungu. Ni kweli, katika namna nyingine unasema ni sura ya Mungu kwa sababu Mungu ndiye alitengeneza, Mungu ndiye kaiumba. Hiyo sura ni ya Mungu, lakini haikukusema kwa mfanano design ya Mungu ndio design yako, kwa sababu Mungu aonekane. Mfano Mungu asema tumeumba mtu kwa mfano wetu. Fungua kwanza Hesabu 19:23.
Hesabu
23:19.
23, 23, 23, 16, 19 inasema ikishuhudia kwamba kitabu cha Hesabu 23 19, kwa wale wenye kufuatilia na kutafakari, inasema Mungu si mtu aseme uongo,
10, naam. Ndio. 19. Naam. Ndio. Unaona, Mungu si mtu, au ameumba mtu na yeye Mungu si mtu, na vitu vyenyewe havina maumbile moja, haviwezi vikafanana. Huwezi ukafananisha hii simu na saa kwa sababu haviko katika maumbile moja. Sasa Mungu si mtu, itawezekanaje Mungu amfanane mwanadamu na Mungu si mtu?
na wakati hiyo si mtu, hapo inakuwa vigumu, wala si mwanadamu ajute.
Unaona? Aha. Wala Mungu si binadamu ajuto. Kwa hiyo mwanadamu ameumbiwa katika hali ya majuto, lakini Mungu hawezi kuwa binadamu ili apate majuto. Kwa hiyo katika hali ya binadamu hakuna inayomfanana Mungu. Kwa hiyo binadamu anasikia njaa, Mungu hasikii njaa. Binadamu analala, Mungu halali. Binadamu anachoka, Mungu hachoki. Binadamu anasinzia, Mungu hasinzii. Binadamu anachumbia, Mungu hawezi akachumbia. Kwa hiyo zile hali ni moja kwa moja zinatofautisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo abaki Mungu peke yake ambaye hana mfano. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa mfanano hivi Mungu hana anayefanana naye, lakini ametengeneza mtu kwa mfano wake. Maana hiyo design ya kwanza Mungu ndo alifanya conception ya binadamu, akaanza kubumba udongo kwa mikono yake. Hiyo design Mungu alifanya ni yake. Ndio mfano Mungu anafanya exemplaire. Na ndio maana naam.
Mwalimu, sasa wakati hapa umeongea unasema kwamba mfano umeleta Mungu, wanadamu wanakula, Mungu hali, wanadamu wanasinzia, Mungu hawezi akasinzia.
Naam. Naam.
Hapo haiwezi ikasemekana kwamba hiyo unayoleta kama mfano ni hali ya kimwili, lakini katika hali ya kimungu yawezekana, sababu wanasema Mungu ni yote katika yote.
Naam. Kwa hiyo tukisema hivi nitaijibu katika aina mbili.
Naam,
Kusema kwanza Mungu labda hiyo jambo ni jambo la kimwili. Maana kinachofanywa mtu halali ni kwa sababu anavaa mwili, ndio maana amesinzia.
ndio sababu hiyo.
Sawa?
Akila ni huo huo mwili. Sasa ndio nakwambia Mungu hayuko huko, sasa yeye ni mambo mengine ya kiroho.
Sasa ufungue kwanza Yeremia.
Yeremia.
Yeremia 32:26-27. Kwanza tusikie Mungu anavyosema kuhusikana na watu wenye kuvaa mwili.
Naam, kitabu cha Yeremia 32 mstari wa ngapi mwalimu?
Naam. Ndiyo. Aha. 32 mstari wa 26.
6. Inasema kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 26 inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wako.
Naam. Naam. Aha. Sawa? Sawa?
Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Aha. Unaona Mungu ni wa wote wenye mwili na wanaovaa mwili ni wanaume na wanawake. Kwa ukisema Mungu alivaa mwili, maana inabidi tuambie Mungu alikuwa ni mwanaume, alikuwa ni mwanamke. Lakini sasa sikia majibu ya Mungu anavyosema katika Kumbukumbu la Torati 4:15 16.
Ndio Kumbukumbu la Torati 4:15 16.
16. Na hapo nadhani ndio tutakuwa tumetua kipengele chetu cha mwanzo, kwa sababu tuna shekhe. Mimi naamini kwamba baada ya hapo tutawapatia programu nyingine katika baada ya siku mbili tunakuleteni mada ya kufuata hii. Aha.
Naam. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wake wa 15, 14 mpaka 16.
Naam.
Bwana akaniamuru wakati ule, Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia kuimiliki.
Sawa? Sawa? Ndio. Sawa kabisa.
Jihadharini nafsi zenu basi,
Mungu anatoa tahadhari.
Jihadharini nafsi zenu. Endelea.
Maana hamkuona umbo la namna yoyote, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka katikati ya moto.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Unaona, kwa hiyo wakati Mungu aliongea na Musa na wana wa Israeli kutoka katikati ya moto, Waisraeli hawakuona umbo ya namna yoyote ya Mungu, kusema labda ni mwanamke au ni mwanaume. Hiyo dhana ya kimwili haikuwa kusema kwamba Mungu alipokuja, je, alikuwa na sauti ya kike au alikuwa sauti ya kianaume? Je, Mungu alikuwa ana kama ni mwanaume au ni mwanamke? Yaani hawakuona chochote. Ndio Mungu anasema hiyo dhana yenye mko nayo, Mungu anakupeni tahadhari.
Inaendelea, msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa sura yoyote.
Aha. Sawa? Aha. Aha. Unaona mfano wa sura yoyote, maana ile kuwaza kwamba hii pua ya mrefu inaweza kuwa ya Mungu, au pua ya mfupi inaweza kuwa ya, au macho makubwa ya Mungu, au macho madogo ya Mungu.
Mwalimu, hapa kunakuwa magumu. Mfano wa sura yoyote kule, tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa sura gani? Na Mungu amekataa tena sura bwana.
Usiona hatari. Ndio maana hiyo andiko ya Mwanzo 1:26 ukielewa vibaya utapata madhambi makubwa, kwa sababu utafasiri uongo. Kwa wewe ukubali kwamba mfano ambao Mungu alitumia pale ni design ambayo Mungu alifanya, ni yeye ndo wa kwanza kuifanya na hakuna mwenye ataifanyaga mpaka kiama kitasimama.
Naam, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Aha. Ndio. Aha. Kwa usifananishe kwamba unaona Yesu ndo ule Mungu alikujaka, tunajua Yesu alikuwa mwanaume alikuwa mwanamke.
Yesu alikuwa mwanamume, alitahiriwa siku ya 8.
Kwa hiyo kama alikuwa mwanaume, Mungu anasema msinifananishe na ule, mseme kwamba mimi ndo ule Yesu. Wale wanasema kwamba eti oh, Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu. Mungu anakataa. Aha.
Inaendelea, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Sawa kabisa. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kabisa. Unaona? Aha. Ndio. Meza mate. Kwa hiyo hapa inaleta maana ya kwamba Mungu anatuonesha tusimfananishe na kitu cha aina yoyote kile. Mfano, kuna watu ambao wanasema wanaabudu ng'ombe kama hao Wahindu, sawa?
Wahindi
Sawa, wanakatazwa ile itikadi ya kusema kwamba ng'ombe ni Mungu. Mungu alipiga marufuku. Wale wanaoabudu ndege wanasema kwamba ukiona ndege inaruka sema hiyo ni kama ni Mungu.
hao watu unaona ukiua ng'ombe mpaka anasikia huzuni kutaka kulia, ananuia Mungu wangu.
Unaona?
Sasa hao wanasema Yesu Mungu, wanamtandika pale. Sasa itakuwaje?
Unaona ni hatari ndugu zangu. Kwa hiyo tulitaka tukuleteni tafsiri kwa ufupi kulingana na aya ya Mwanzo 1:26. Kwa hiyo nadhani kwamba aya itakuwa ni mazingatio makubwa kwenu katika mada yetu. Kipindi chetu kinasema kwamba hoja potofu za Wakristo dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo Wakristo wanasema, wakisikia Muislamu anasema kwamba Mungu ni yule aliumba mbingu na dunia, wao wanakukuta fikra mara moja kusema kwamba ni Yesu, kwa sababu Yesu ni mfano wa Mungu, sijue nani. Kweli sote wanadamu tumeumbwa tu mfano wa Mungu, kwa sababu tumetoka nani conception ya Mungu ambaye alifanya Adamu wa kwanza akapatikana. Kupitia Adamu wa kwanza ambaye ametoka katika udongo, sisi wengine wanadamu tukaenda tunafuatia. Hiyo design yenye Mungu alifanya kwa Adamu ni mfano wa Mungu. Mungu ndiye ameicreate akaipanga, akasema mwanadamu awe hivi, kichwa kiwe hapa juu, sijui miguu iko hapa, masikio iko hapa. Mungu angependaka na tei masikio yetu kumakalio. Hakuna mangi kataka. Maana Mungu angeonaka hii ndio bora. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumemuumba mwanadamu katika umbo lilikuwa bora, ndio maana ametupanga gesi tumeridhia na tukatosheka hivyo. Sijui Sheikh wangu na neno la kuaga ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Naam, nashukuru sana kwanza kwa kuweza kunialika katika kipindi kama hiki na kwenye TV yetu tukufu ya TV DUG, Dawa Unit Group TV 1. Nashukuru kuona kwamba mambo yanaendelea kemkem kwa kuweza kuwafikishia watu katika kukosoa yale yanaendelea kueleweka vibaya katika maneno ya Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kutokana na mada kama hii na wale ambao wameendelea kutufuata, mada ambayo imekuwa ni tukufu sana kwa kuweza kufuatilia Hali inavyoelezwa kutokana na mfano wa kuzungumzwa kibibilia kuwa Mungu amemuumba mtu kwa mfano wetu. Nashukuru Sheikh tena kwa yale ambayo umeweza kuyakariri. Basi Mwenyezi Mungu naye aweze kukurejeshea yaliyo bora zaidi, na watu waendelee pia kutunga mkono katika jambo kama hili. Basi nashukuru sana.
Naam, shukrani Sheikh wangu. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu, baada ya mada kama hii, naamini kwamba baada ya siku mbili nitakuwa tena niko na shekhe hapa katika mazingira ambayo tuko tunaipangilia muhadhara ambao unapangwa kwenye uwanja wa ESP ambao tumealikwa na Wakristo. Natumai kwamba mtapata mambo yetu kemkem, na Mungu akitujalia kwenye uwanja wa ESP tutakuwa live kwenye njia ya YouTube na Facebook. Wote ukiandika DUG TV1 au Dawa Units kwenye njia ya YouTube inaandikwa DUG TV1 ina iko abreje, na kwenye njia ya Facebook inaandikwa DUG TV1 iko abreje, ila utaipata katika njia zote hizo. Kwa hiyo tukutane tena. Mimi tulikuwa naye alikuwa ni Sheikh wangu Kiboko,
Kiboko Hamisi Manafa Zubair.
na mimi mwenyewe ambaye nakuzungumzia ni siku zote tunaonana mimi na wewe ni Ishaka almaarufu Upanga wa Radi. Tukutane tena, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh.
Mashallah Sheikh, shukran.
Amina.
Mashallah. Alhamdulillah.